Neno la Mungu asubuhi ya leo. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 52. Na Yesu akaendelea kukua kwa kimo na kwa hekima, akipata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine tunamshukuru Mungu kwa ajili ya pumzi ya uhai, kwa ajili ya afya ya kipekee ambayo Mungu ametupatia. Lakini leo Mungu anasema na sisi kwa habari ya kibali. Kibali ni upendeleo. Kibali ni kuwa mbele ya wengine. Kibali ni kupata fursa zaidi ya wengine. Kibali ni kukubalika na wengine zaidi. Leo Mungu anataka akakupe kibali katika kila jambo ambalo unalifanya. Kama ni ofisini, basi wewe ukawe na upendeleo. Kama ni kwenye mashamba na mifugo, basi ukapata kibali cha kuzalisha kuliko mwingine yeyote. Kama ni kwa biashara, basi leo ukauze kuliko mwingine yeyote. Hicho ndio kibali ambacho Mungu amekusudia kukupatia asubuhi ya leo. Kibali cha Mungu kinavyokuja kinakutofautisha na wengine. Unaonekana wewe tu kwa sababu wewe ndiye ambaye umepata kibali na wewe ndiye ambaye Mungu ametaka kutofautishe. Ni maombi yangu asubuhi leo Mungu akakupe kibali kwenye kila kitu chako, kwenye maisha yako yote, siku zote za maisha yako. Amen.